Kwa hiyo mimi ambao mngekuwa hamjui, mimi ni mshabiki, naweza nikasema ni namba moja wa Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, sina mengi ya kuzungumza sana, labda nielekee kwenye point. Tunafahamiana wengi, mimi ni msanii wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania. Natumia talanta yangu niliyopewa na Mwenyezi Mungu kufanya kitu kizuri, kutengeneza mziki mzuri, sanaa nzuri kwa mashabiki zangu na kwa East Africa na Afrika pia na dunia nzima. Kutokana na mafanikio makubwa ya Simba Sports Club, niliona ni vyema na mimi nikaweza kutumia talanta yangu niliyopewa na Mwenyezi Mungu kutengeneza kwa ajili ya mashabiki wa Simba, wimbo ambao utakuwa ni kwa ajili ya wachezaji wa Simba na wana wa Simba Club. Nimefanya hivyo kutokana na mapenzi yangu na timu yangu ya Simba Sports Club. Nimefanya hivi kutokana na mafanikio ya timu na ubingwa wa timu yangu. Simba karibia kila siku tunashinda. Sisi ni mabingwa, hata msemeje, yani sisi tutabaki kuwa mabingwa. Pia kufanya kitu kizuri au kutengeneza au kutumia ubunifu kwenye kitu ambacho tayari nitangaza. So nikaona za nyimbo za baadhi ya timu za wenzetu huwa wanawekeza sana kwenye singeli, wakiamini kwamba singeli labda ndio nyimbo inaweza ikapendwa zaidi, lakini mimi niliona nifikirie nje kidogo. Niliamua kuchanganya ladha tofauti tofauti. Niliamua kutumia hiyo hiyo singeli kidogo, nikaweka Bongo Flava kidogo, lakini pia wimbo huu ambao ni special kwa ajili ya wanafamilia wa Simba uwe na vionjo pia vya bolingo kidogo. Na mashabiki wamejigawa, kuna wazee, kuna vijana, kuna matajiri, kuna watu elini, kuna watu wa ushuani. Kwa hiyo sikutaka kubezi moja, changanye ladha tofauti tofauti nipate nikaona mwenyewe, kwa sababu ukitaka kitu kizuri lazima uweze kushare kitu kizuri kwa watu wazuri ambao wana vipaji na mfano Donat Mwanza. Donat Mwanza ku nyimbo yake ya ku hit kipande akiwa kuna kwa hiyo nikaona na nikaweza kumpata Donat Mwanza ingawa kwenye na kitu ambacho ni kilinifurahisha kufanya ni upende wimbo pia ni wa timu ya Simba Sports. Shida nilimkuta mshabiki Simba Sports Club. Nimependa melody za wako ambao ulishawahi kufanya kama akapela na ulipost na ulishasambaa sana. Huo wimbo una kama miaka miwili nyuma. Wimbo ambao sisi Kusikia tunakusikia wimbo huo huo, mimi kupitia wimbo huo huo tuufanye kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nilikamuimbisha Donat Kongo na ameimba lugha kabisa. Wimbo wa Simba ni noma. Na kama mnavyojua Simba, ukiangalia wote Wanyamwezi wote matajiri karibia wote, ni karibia wote mlioko hapa wengi ni Simba. Hamtaki tu kusema. Kwa hiyo wimbo unaitwa Simba ni noma. Kwa hiyo fanya wimbo huo kwa producer Gachi B, shout out kwa Gachi B. Tulima na video tumesha shoot. Nafikiri ni uongozi na timu ya na uongozi, I mean uongozi wangu na Simba wata decide ni lini video itoke. Wimbo ni mzuri sana, una vionjo vingi sana, na muda huu nafikiri ishafika saa 5 wimbo huo ushatoka. Unapatikana kwenye platform zote, YouTube, Boomplay, Audio, kila mahali wimbo huo unapatikana. Wimbo huo utakuwa ni special, narudia, utakuwa ni special kwa ajili ya kusherehekea mafanikio ya timu ya Simba Sports Club, kusherehekea ubingwa. Yaani popote utakaposikia huo wimbo, jiamini, naamini kwamba upo kwenye timu salama, upo kwenye ushindi, na wewe ni mshindi kila siku, kila saa, kila dakika, kila sekunde. So tukitoka hapa, ratiba nyingine zitafuata. Narudia kusema wimbo huo ninavyo hapa umeshatoka, unaweza kwenda kuupata kwenye digital platforms. So asanteni, mimi sina vya kuongea mengi sana. Kikubwa zaidi niwaambie sana, naipenda Simba na mimi ni mshabiki wa Simba. Na pia kwenye Simba Day, kuanzia kwenye uzinduzi wa jezi tutaperform huo wimbo. Kwenye Simba Day pia tutaperform huo wimbo na mashabiki zetu, na Mkongo pia atakuwepo na yani kila kitu kitafanyika kiubingwa ubingwa, kwa sababu sisi ni mabingwa.